Sidhani kama lina ukweli wa aina yote ya habari. Unajua mimi kama Meja Kunta na D Voice ni familia, maana yake ni familia, na sio tu yeye D Voice na Meja Kunta, hata mimi pia na uongozi wake Meja Kunta pia ni familia ndani yake. Kilichokuwa ni kwamba mimi nakumbuka ni takriban kama mwaka hivi walikuwa na idea ya kufanya kitu ambacho chenye uasili wa nyuma kidogo, chenye uasili wa madanga ya mke wangu. Sana bwana, kwa katika kufanya kile kitu kwa bahati mbaya sasa kweli wakaandaa project na tukaandaa mazingira yote katika swala zima la kuweka sawa lile jambo. Basi kwa tukapanga mikakati mingi sana tofauti tofauti ya kuanza kushoot na kila kitu. Sasa kilichotokea katikati hapa sijui ni kitu gani, maana mimi najua wasanii nao ni watu ambao wanakuwa na mambo mengi sana katikati hapa. Tukapanga mikakati mizuri zaidi ya kwenda kushoot na kuangalia namna vipi nyimbo tena tukaiachia. Sasa basi kwa bahati mbaya hapa kana sintofahamu nyingi sana hapa za kuachia project. Mara huyu akitia VC, Meja Kunta anakwambia VC haijakaa sawa, ni bora hii, bora hii, bora hii. Wakati wao wanakuwa kwenye kuzozana hivi katikati yake hapa, huku kwa upande wa Meja Kunta nao wanaachia project zao pasipo kumshirikisha mtu wote kwa upande wetu sisi huku binafsi. Sasa bahati nzuri mimi na Bwana Waso na Jimeka ni watu ambao tunakaa sana na tunaongea vitu vingi sana. Kwa nikiuliza bwana vipi mbona imekuwa iko hivi? Bwana sisi nafikiri baada ya jambo hili tutafanya jambo letu lile. Kwa tunakaa tunasubiri sawa. Tukatia tunaona mara tena project nyingine tena jamani. Mbona swali limekuwa liko tofauti sana hili, mbona limekuwa liko hivi? Basi sasa kwa kuwa sisi tena ni familia na kukatia chini kumaindiana kufanya nini ni vitu ambavyo sisi hatuwezi kufanya kitu kama hiko. Sawa bwana. Kwa tunaangalia tu mlango gani mzuri wa kuweza kukaa chini na kuangalia jambo hili tunatatua vipi. Kwa hiyo kwa hizi kazi nyimbo zote mbili hizi, kwa nafahamu Santos kama manager yake, Mimi Voice kanatumia muda mrefu sana zile nyimbo na zina verse zote mbili. Sawa bwana. Yaani zipo complete. Hata siku zile studio pale tumekwenda mpaka pale studio na hata nyimbo yenyewe ilikuwa tayari ina verse zote mbili ambazo ni imeshakamilika tayari. Kwa hiyo wakafanya vitu vyao pale na kuna tija ya Meja Kunta naye pia kulalamika, kwa sababu mimi naamini mnapokuwa studio pia kila mtu anakuwa na maoni yake tofauti. Huku unaweza labda nikatia na akakwambia bwana itwa na labda tia kwa sababu bwana kwa kuna tija pia. Lakini shida kubwa baina ya watu wawili ni kutokufahamishana. Wakati Meja Kunta anafanya project zake naye pia hakuwa mtu kumtaarifu mwenzake bwana kuna moja mbili tatu kinachoendelea. Na D Voice naye wakati anafanya naye project zake naye pia hakuwa mtu kumtaarifu mwenzake bwana kuna moja mbili tatu nataka mimi nikifanye. Kwa hiyo wajikuta wote wanafanya vitu kwa surprise tu kule juu. Lakini mimi nachoamini hawa ni familia na wameweza kufanya kazi kwa muda mrefu sana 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 zaidi. Mimi Meja Kunta nitamheshimu kwa sababu bila Meja Kunta yeye ndio alompa nafasi sana sana D Voice ya kumtambulisha kwa jamii. Kwa nitamheshimu sana, lakini kubwa zaidi hawa ni familia. Mimi naamini wakaza chini na wao waangalie namna gani vipi ya kuweka jambo hili sawa, si jambo tu likae sawa na maisha mengine yaweze kuendelea.